Wakati mataifa ya Ulaya kwa umoja wake yakijitahidi kuzuia na kukabili wahamiaji haramu kutoka Afrika, nchi ya Spain pekee imeona fursa kwa wahamiaji hao baada ya kuruhusu wahamiaji zaidi ya 40,000 waingie nchini mwake kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la wazee wengi katika nchi hiyo. Taifa la Spain limeongea na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya kuwaambia kwamba lazima waelekeze sheria ambazo kwamba zinaruhusu wahamiaji haramu kuingia Ulaya ili wakabiliane na tatizo la ongezeko kubwa la wazee. Mataifa mengi ya Ulaya kwa sasa yanakabiliwa na tatizo kubwa la kuwa na watu wazima ambao kwamba hawawezi kufanya kazi za uzalishaji hasa katika viwanda. Taifa la Spain limewaambia wenzewe kwamba kama nyinyi mtaendelea kuzuia wahamiaji haramu kutoka Afrika kuja Ulaya, mimi Spain nitawafungulia waje kwa ajili ya kusaidia shughuli za uzalishaji hasa katika viwanda. Wakati mataifa mengine ya Ulaya kama Ufaransa pamoja na Uingereza wakiendelea kuweka sheria ngumu dhidi ya wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali duniani hasa Afrika, Spain ndani ya mwaka mmoja pekee imeweza kuruhusu zaidi ya wahamiaji 42,000 kuingia kwenye nchi yake na kuwapa kazi mbalimbali katika viwanda ili kuchochea uzalishaji katika taifa hilo. Lakini safari ya vijana wengi kutoka Afrika kupitia Afrika Kaskazini kwenda Ulaya imekuwa ni moja kati ya safari hatari zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya bara la Afrika. Ndani ya mwaka mmoja pekee zaidi ya watu 6,000 wamefariki kupitia Bahari Nyekundu ama Red Sea kutoka Afrika Kaskazini kwenda Ulaya. Je, Mwanaafrika Sihami, unadhani ni sawa kwa vijana kutoka barani Afrika kuhatarisha maisha yao na kwenda Ulaya kutafuta maisha kupitia njia ya bahari? Drop comment yako, tupe maoni yako. Asante. Hii ni AfrikaSihami.